Ya madhabahu. Nataka nizungumze leo nguvu ya madhabahu leo. Nataka nizungumze leo ujumbe unahusu nguvu ya madhabahu. Haleluya. Kama unaandika, andika nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu ni uhai wa madhabahu. Nguvu ya madhabahu na uhai wa madhabahu. Nguvu ya madhabahu na uhai wa madhabahu. Nataka nizungumze leo nguvu ya madhabahu. Kwa hiyo nguvu ya madhabahu na uhai wa madhabahu unategemea vitu vitatu muhimu. Nguvu ya madhabahu. Unajua hapa hii ni madhabahu. Madhabahu hii hapa, watu tunasema hapa. Ni mahali patakatifu pa kidunia. Hapa tunaposimama. Madhabahu hii hapa ni mahali patakatifu pa kidunia. Hapa tunaposimama hapa. Ndio maana watu tunasema kwamba anakuja mtu hapa, mwe umeshajiandaa, umetakasika moyo wako, maisha yako yako safi. Hapa. Kwa sababu hapa ni mahali patakatifu pa kidunia ambako tumejenga. Alafu na mahali hapa ni kwamba Bwana amelisajili jina lake hapa kwenye madhabahu hii. Bwana amelisajili jina lake hapa kwenye madhabahu hii hapa tunaposimama hapa. Tunaona ni kama kawaida, lakini sio kawaida. Hapa. Tunaona, lakini sio kawaida katika ulimwengu wa roho, tofauti kabisa. Hapa ni mahali patakatifu pa kidunia, na hapa ni kwamba Bwana amelisajili jina lake hapa. Alafu na hapa ndio Bwana huachilia maajilio yake. Bwana huachilia maajilio ya neema yake, uponyaji, afya, uzima, mafanikio, ulinzi, kila kitu jema hapa anaachia hapa hapa. Hiyo hapo unaishi. Wewe hapo unaishi unategemea madhabahu hii hapa. Na Wakristo wengi wanaishi bila hawajielewi, wanajiendea tu ovyo ovyo tu. Horera tu madam kumekucha, kumekuchwa, huyo alafu anakuja anaingia hapa. Sio mchezo, sio mambo ya dini hapa. Hapa sio mambo ya dini, mambo ya Mungu. Madhabahu ni mahali patakatifu pa kidunia. Na mahali hapa Bwana amelisajili jina lake hapa. Hapa Bwana yupo. Na hapa ni kwamba Bwana huachilia maajilio yake kutoka mbinguni. Hapa connection. Anaachilia maajilio yake na majawabu kwa watu wake, kwa watoto wake. Hapa. Nataka nizungumze leo nguvu ya madhabahu. Nimesema kwamba nguvu ya madhabahu na uhai wa madhabahu unategemea vitu vitatu muhimu. Kwanza, kuhani. Hapa. Kwanza kuhani anatakiwa awepo, anayefukizwa uvumba. Alafu pili, lazima watu wawepo. Vitu vitatu muhimu. Lazima watu, kama ni hapa mpo hapa, lazima watu wawepo. Alafu tatu, sadaka. Kwanza kuhani lazima awepo hapa. Pili, lazima watu wawepo. Alafu tatu, sadaka. Na nguvu ya madhabahu inatokana na sadaka inayotolewa na watu wanaohusika na madhabahu ya mahali husika. Nirudie tena. Nguvu ya madhabahu inatokana na sadaka inayotolewa na watu wanaohusika na madhabahu ya mahali husika. Inakuwa na nguvu. Na mahali popote, hata ukienda kwa waganga una madhabahu. Hata kule kwenye koo na mila kuna madhabahu zao. Unakuta wengine wamejenga vijumba vidogo vidogo, wengine wamefanya vitu, yani madhabahu iko kila mahali dunia nzima, mpaka uende pande zote, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, dunia nzima, zaidi ya wanadamu zaidi ya bilioni 8, kila ukoo na mila na hivi wana madhabahu zao. Hata kwetu sisi kwenye ukoo tuna madhabahu yetu. Zipo madhabahu. Kwa hiyo madhabahu inategemea vitu vitatu muhimu: kuhani, watu na sadaka. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni nini? Kwanza, madhabahu ni mahali pa ibada na maombi. Madhabahu ni mahali pa ibada na maombi. Hili ndio jambo la kwanza. Madhabahu ni nini? Jambo la pili, madhabahu ni sehemu ya makimbilio. Madhabahu ni sehemu ya makimbilio. Nakimbilia. Mtu mmoja mwenye shida anakimbilia madhabahuni. Wanakimbilia hata kwa waganga kwenye madhabahu zao wanakimbilia. Anakuwepo pale kuhani wa shetani, mganga anakuwepo. Kwa hiyo alafu mtu anatakiwa pale afike pale. Unapofika pale anambia haya, lete kondoo mwekundu, mlete hapa. Kondoo mwekundu mlete. Maana kuhani yupo ameshasema, mlete. Alafu utatatuliwa tatizo lako, leta. Madhabahu hiyo. Na sadaka, maana yake ni hiyo sadaka. Maana yake yupo pale na kuna mtu amekuja, lazima na sadaka iwepo. Kwa hiyo hii imetokana na Biblia. Biblia ndio imetoa kila kitu. Kwa hiyo madhabahu ni mahali pa ibada na maombi. Alafu pili, madhabahu ni sehemu ya makimbilio. Kwa hiyo kama una shida, una matatizo, umepata janga, umepata vitu gani, kwa hiyo unakimbilia. Watu nakimbilia hapa, naomba hapa. Amen. Ni mahali patakatifu pa kidunia hapa. Na ndio wote tunakimbilia. Na asubuhi leo tuko hapa. Muinua Bwana, tumemsifu hapa. Tuko hapa. Alafu jambo la tatu, madhabahu ni nini? Jambo la tatu, madhabahu ni mahali pa kupata kibali au kukataliwa. Naomba kuja hapa. Madhabahu ni mahali pa kupata kibali ama kukataliwa. Mungu anaweza akakukubali ama akakukataa. Kama wewe ni mwovu na mtenda dhambi, unaweza kuja hapa akaangalia sema wala hashughuliki na wewe. Anakupa kisogo, angalia huko. Kama maisha yako yako sawa sawa, unakuja. Lakini ni mahali pa kupata kibali ama kukataliwa. Twende pole pole. Nisome kwanza Biblia. Tuangalie pale Waamuzi mlango wa 6 naanza mstari wa 22. Waamuzi ule mlango wa 6 na mlango ule wa 6 na mstari 22 tu. Ukitaka kupata taarifa nzuri zaidi ama habari nzuri zaidi, ukienda nyumbani soma ile sura yote. Hapa tunakwenda kumwona Gideoni. Gideoni alikuwa ni Mwisraeli na walikuwa katika hali ngumu sana. Na Waisraeli wakati wote walipokuwa wakifanya kazi zao, wanalima, wanapolima, kwa hiyo Wamidiani, Waamaleki na watu kutoka mashariki walikuwa wanakuja, kwa hiyo wanawashambulia, wanawanyang'anya ngano, hata kama ni mifugo waliokuwa nayo wanaondoka nayo. Kwa hiyo Waisraeli walikuwa kwenye tabu sana, shida, walipita kwenye matatizo mengi, na walikuwa wanakandamizwa, wananyanyaswa, wanadhalilishwa na Wamidiani, Waamaleki na watu kutoka mashariki. Kwa hiyo waliwakandamiza kabisa, yani hawakuinuka kiuchumi hata kiafya, yani walikuwa na hali ngumu, wanalia tu hey! Wakishalima mashamba ya ngano, Wamidiani wanajipanga na Waamaleki wanajipanga na watu kutoka mashariki wanajipanga. Kwa hiyo wanakuja kupiga ambush, hawaambuli hata punje moja ya mchele, wanachukua wanaondoka, wanabaki wanalia tu. Ndiyo siku moja Bwana akamtokea Gideoni, ukisoma habari zake, baada ya kuona tabu za Waisraeli walivyokuwa wananyanyaswa na Wamidiani na Waamaleki na watu mashariki, Kwa hiyo walimlilia Bwana, Mungu akasikia, akamwita Gideoni. Ukisoma habari utaenda kuona habari za Gideoni. Nataka nisome pale, nianze tu mstari wa 22 mpaka ule wa 26. Waamuzi mlango wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Maana yake ni kwamba ni Bwana ni amani. Unaona? Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoe yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni. Baba yake alikuwa anaabudu miungu ya Mabaali walio kama mahali pa juu, walijenga madhabahu, walikuwa wanaabudu Baali. Huyo Yoashi ambaye baba yake na Gideoni, Mungu alimwambia sasa utoke pale. Alimtokea. Alipomtokea, yani asema aliogopa, sema hapa nakufa hapa. Sema nimemwona Bwana uso kwa uso. Ndio Bwana akasema hutakufa. Mungu akamwambia. Mungu akamtokea, tumesoma hapa. Kwa sababu baba yake alikuwa anaabudu miungu ya Baali na Israeli kwa jumla, yani Israeli yote ilitekwa nyara, wakawa wanaabudu miungu mingine na Mungu akawa amewaacha. Baali, naposema Baali, hapo ni wape ndani Yesu anasema Baali kwa nani? Baali na Ashtoreth. Baali ni mungu mkuu wa Wakanaani. Alikuwa mungu wa uzazi, mungu wa mvua na mzao na mazao. Yaani huyu Baali ni mungu mkuu wa Wakanaani. Alikuwa mungu wa uzazi, mvua na mazao. Na ibada ya Baali ilijumuisha uzinzi pamoja na kuwatoa watoto wao kafara ama sadaka. Kukubaliana na mfumo wa kidini wa Baali kwa Waisraeli mara zote kulishutumiwa na manabii. Yaani kusoma Biblia, manabii wote walikuwa wanashutumu na Baali, walikuwa wanashutumu, walikuwa wanatoa nabii mpaka wakina Yeremia, wakina Isaya, yani mabaali, hata manabii wadogo walikuwa wanapambana hiyo roho, lakini watu walikuwa wanaenda tu, wamekamatwa tu na Baali. Hata sasa hivi leo sisi tunakuja kanisani, lakini wapi? Watu wamekamatwa tu. Unakuja hapo unaingia, lakini umekamatwa tu. Umekamatwa tu. Yaani unakuja hapa lakini kuna mambo ambayo hayako sawa. Hujakaa sawa. Kwa hiyo Baali ni madhabahu mbaya sana. Na Baali alikuwa ni mungu wa masuala ya uzazi, mvua na mazao. Kwa hiyo walikuwa mvua zikinyesha, kwa hiyo wanapata mazao. Walikuwa wanafanya ibada za ajabu sana, kama za mdundiko. Ibada zote kama mdundiko, yaani hamna tofauti na mdundiko. Hey. Tumekuwa hey. Yaani wanakumba kila mmoja huyo, hey, wanakwenda. Yaani wanaabudu hiyo. Alafu baada ya hapo uzinzi na uasherati na vitu vyote vinaendelea. Maana chakula wanacho, mazao wanayo, na mvua imenyesha. Kwa hiyo sema ndio Mungu wetu. Baali ndio alikuwa yule Yezebeli alimkamata mfalme Ahabu akamteka nyara. Alikuwa mtoto wa yule Albaathi yule wa Foiniki kule. Alimoa. Kwa Hiyo Israeli ikaharibika kabisa. Ndio maana ilikuwa na Elia, ukisoma pale. Na Elia alikuja kinyume akasema Mungu funga mvua. Maana walikuwa wanaabudu miungu ile ya Baali. Alafu sio hiyo tu. Alafu hii miungu hii ya ajabu sana. Hii miungu yani inaua kabisa. Yani hii miungu hii dini ya Wakanani yenye kudhihirisha, yani ilikuwa inadhalilisha sana. Kwa hiyo Baali akiwa ni mmoja wa miungu mikuu ya kiume. Kwa hiyo dini yao ilihamasisha ukahaba wa kiume na ukahaba wa kike, na ibada yao iliambatana na matendo ya uasherati na ufisadi. Kwa hiyo manabii wao na makuhani wao walikuwa wauaji rasmi wa watoto wadogo na kuwatoa kafara, sadaka, watoto wachanga kwa mahekalu yao, kuangamizwa. Kwa hiyo hivyo. Hiyo ndio ibada zao. Na hata leo duniani ukitembea duniani kuko namna hii duniani humu humu nchi mbalimbali utashangaa wanafanya hivi hivi. Toa kafara hivi. Niache huko sasa. Nije sasa kwenye madhabahu sasa ya Mungu. Sasa kwenye Waamuzi, kwa hiyo Mungu alimtokea Gideoni ili kwamba akawe mwamuzi wa Israeli. Kwa hiyo akamwambia sasa natakiwa uende sasa ukabomoe madhabahu ya baba yako Yoash. Kwa hiyo akatoa sadaka, ng'ombe wachinje, wateketeze, alafu ubomoe, alafu unijengee madhabahu. Tumesoma hapo alimjengea akaita Yehova Shalom, maana Mungu ni amani. Amen. Na ndivyo tumeita hapa, hapa tumeenda Yehova Shammah hapa madhabahu hii hapa. Tumeandika huko juu Yehova Shammah hapa. Ni kadhalika. Hapo tunaona kama tunadharau sana, lakini madhabahu ina nguvu. Na madhabahu ina nguvu na inafanya kazi. Na madhabahu lazima iheshimiwe. Kwa hiyo Gideoni alichukua hatua. Kwa hiyo alifanya na akafanikiwa. Ila sasa yeye aliogopa mchana, ilibidi angoje usiku. Alingoja usiku, aliboma madhabahu ya baba yake usiku. Anasema mchana hakuna vurugu, itakuwa tabu. Kwa hiyo usiku amelala. Na Bwana alingoja usiku. Kaenda akabomoa karibu na kila kitu. Wanakuja kuamka asubuhi, ile madhabahu imeshabomoka, haiko. Wanataharuki. Kuna taarifa zake humu. Sipendi kuongea hizo. Nataka nizungumzie huko ya Mungu. Kwa hiyo madhabahu ni mahali pa kubadilishwa. Yaani mahali pa kubadilishiwa mambo. Kazi ya madhabahu. Kazi ya madhabahu, jambo la kwanza, madhabahu ni mahali pa kubadilishiwa mambo, mipango yako, maisha yako, mafanikio yako, afya yako, amani yako, faraja yako. Madhabahu ni mahali pa kubadilishiwa mambo yako ulionayo kwenye moyo wako, kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye ujana wako, kwenye uzee wako, kwenye familia yako. Madhabahu ni mahali pa kubadilishiwa mambo, yanabadilika kabisa. Amen. Kama ulikuwa unaenda kushoto, kwa hiyo unageuka unaenda kulia kwa Bwana. Madhabahu inabadilisha kila kitu. Hata fikra, mawazo, fahamu, na inabadilisha kabisa. Kwa hiyo madhabahu kazi yake ni mahali pa kubadilishiwa mambo yako au mambo yetu. Jambo la pili, madhabahu ni mahali pa kupata msaada kwa wenye shida, ni matatizo. Ukinapomkimbilia Bwana na hali yangu ile imedhoofika kabisa, hali mbaya, yani imefikia tu kate roho, yani uondoke. Unapokimbilia Bwana kwenye madhabahu, Bwana anarejesha, anakuinua tena. Kwa hiyo madhabahu ni mahali pa kupata msaada, kazi ya madhabahu ilivyo. Na pia jambo la tatu, madhabahu ni mahali pa uponyaji. Kama hivi, kwa sababu miili yetu inakumbana na vitu vizito sana. Miili yetu inakumbana na magonjwa, hali ngumu sana. Tunapitiwa na mambo mengi ambayo yanatulaza, yanatufanya tufe kwa haraka kabla ya wakati wetu. Kwa hiyo mambo mengi tunapambana nayo, lakini tunapokuja mbele ya madhabahu, kwa hiyo madhabahu ni mahali pa uponyaji, napata afya, ndio uzima. Amen. Ndio kazi ya madhabahu. Kwa hiyo hapa sio mchezo tunapokuja hapa. Watu tunadharau sana, lakini hapa ni mahali sahihi. Kwa hiyo nne, Madhabahu ni mahali pa kukimbilia. Nakuja unalia, Bwana nisaidie, nimeathirika na mambo fulani. Bwana, unalia unapokuja. Kwa hiyo unakimbilia, unapokuja unapata msaada. Alafu tano, madhabahu ni mahali pa kupata kibali, mafanikio. Madhabahu ni mahali pa kupata kibali, mafanikio. Madhabahuni unapokuja, ulikuwa huna mafanikio, ulikuwa na hali ngumu sana, ulikuwa na matatizo kadha wa kadha, ulikuwa na adha kadha wa kadha, mambo kadha wa kadha yanayokusumbua katika maisha yako, familia yako, maisha yako mwenyewe na hali kadhalika. Kwa hiyo unapokuja kwa Bwana, unakuja kwa madhabahu, madhabahuni. Kwa hiyo madhabahu ni mahali pa kupata kibali mbele za Mungu. Pia Bwana, nimekuja kwanza naungama, natubu, nisamehe, nimekwenda ndivyo sivyo, sijafanya sawa sawa, nakuja kwako. Unapata mafanikio. Mbia sawa. Na kuanza na Bwana, unaendelea, unakuwa mwaminifu. Kwa hiyo huwezi kuliitia jina la Bwana bila madhabahu. Huwezi kamwe kuliitia jina la Bwana bila madhabahu. Kwa hiyo lazima tunaliitia jina la Bwana kwenye madhabahu. Ndio maana tunafanya maombi na maombezi, nani vitu vinaenda kama hivi, na kuhani anakuwepo. Kwa hiyo kuhani anayehudumu katika hii madhabahu inategemea uaminifu wake kwa Mungu na watu wanaomzunguka. Kuhani anayehudumu katika hii madhabahu, yani kwa mfano hii hapa au nyingine yote ile, inategemeana na uaminifu wake kwa Mungu. Kwani nataka kutugombea? Naona hapa sasa mimi ndio kuhani hapa. Kwa hiyo madhabahu inategemea uaminifu wake kwa Mungu, kuhani ndio. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atusaidie sana, hasa watumishi wa Bwana. Sio kujiendelea tu. Tunafanya mambo yetu wenyewe. Tunahitaji rehema, tunahitaji maombi na rehema za Mungu. Tusaidie. Tusifanye matakwa yetu ya kibinadamu, bali tuenende kwa unyenyekevu na utii mbele za Bwana, ili kwamba Bwana aweze kujidhihirisha. Kwa hiyo nimesema kwamba kuhani anayehudumu katika hii madhabahu inategemea uaminifu wake kwa Mungu na watu wanaomzunguka wanaweza wakafanya madhabahu iwe na majibu au la, iwe moto au la. Kwa hiyo madhabahu yapi inategemea na mimi hapa, alafu na ninyi. Kama maisha yenu yanakwenda ovyo ovyo, hatuwezi kumwona Mungu hapa. Hatuwezi kuona miujiza hapa. Hatuwezi kuona matendo makuu ya Mungu hapa. Tutakuwa tunakwenda tu kwa kujinufaisha wenyewe tu. Hatuwezi kuona chochote cha maana hapa. Kwa hiyo kuhani anayehudumu katika hiyo madhabahu inategemea uaminifu wake kwa Mungu na watu wanaomzunguka. Watu wanaomzunguka wanaweza kufanya na majibu au la, iwe na moto au baridi. Kwa hiyo jamani, tunazungumza dhambi ni mbaya, uovu ni mbaya. Kwa hiyo natoka hapa. Alafu wengine wala hawajali. Sasa mimi naabudu pale, naabudu pale. Yaani moyo wake, mawazo yake, mtazamo wake, msimamo wake, tabia yake, yaani na Mungu iko tofauti kabisa. Mungu anaangalia. Kwa hiyo hakuna chochote. Hata ukihubiri watu hawezi kuendelea kwa sababu ya wanaangalia. Tukihubiri watu kwamba waendelee, kanisa liweze kuendelea, kwa sababu tayari tabia za watu na wanategemea watu. Wanapoangalia mwenendo, mtazamo, msimamo, tabia zinakuwa sivyo. Kwa hiyo tunapata taabu, tunapiga, yani kabla tunatwanga maji kwenye kinu, twanga tu, haiendi. Kwa sababu ya tabia, mtazamo, msimamo wa maisha yetu. Inategemea madhabahu. Kwa hiyo inategemea na wale watu wanaofanya, wale watu waliomo. Kuhani yupo na watu wapo. Wale watu ndio wanasababisha moto uwepo ndani ya madhabahu, tupate majibu kutoka kwa Mungu au la. Kwa hiyo kwa mfano mchungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, na viongozi mbalimbali wa idara mbalimbali kanisani, Na washirika kwenye hiyo madhabahu wanapaswa wasimame sawasawa mbele za Mungu. Mchungaji, kuhani, alafu na wazee wa kanisa na watumishi wengine wote wa idara mbalimbali na washirika kila moja wanapaswa kusimama sawasawa kwenye madhabahu mbele za Mungu, ili kwamba Mungu aweze kuonekana, Bwana aweze kudhihirika, Bwana aweze kupata mahali pa kukaa na kufanya kazi. Kwa hiyo mimi na wewe na kila mshirika, Mungu anataka tusimame mbele yake sawasawa, tuwe watakatifu. Tunatakiwa kukaa katika hema ya Mungu kwa uaminifu na unyenyekevu wote na kuwa na bidii kwa mambo ya Mungu. Vinginevyo hakuna. Tusidanganye. Tusidanganye. Madhabahu sio mchezo. Madhabahu yoyote ile lazima iwe na nguvu kutokana na kuhani, kutokana na watu wake, kutokana na sadaka unazotoa. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa Mungu sana. Kwa hiyo kuhani anatakiwa awe mtu wa maombi, nguvu ya Mungu. Kwa hiyo mimi hapa nataka mniombee niwe zaidi na nguvu ya maombi zaidi. Kuhani anatakiwa awe mtu wa maombi. Nguvu ya Mungu inashuka kutoka juu kupitia madhabahuni kwa kuhani, alafu inaelekea kwa watu na watu wanafanikiwa. Unanielewa? Kama maisha yangu yako ovyo ovyo, kwa hiyo ufanikiwe wewe, hutafanikiwa. Tabia zangu mbaya wala sieleweki, hutafanikiwa wewe. Unakuja hapa bure tu. Kama mwenendo wangu sio sawa sawa, hapo nakuja bure kwenye madhabahu hii. Kwa hiyo tunapiga pata potea. Inategemea. Amen. Kwa hiyo nguvu ya madhabahu inategemea kuhani. Kuhani anatakiwa awe mtu wa maombi. Nguvu ya Mungu inashuka juu yake kupitia madhabahuni kwa kuhani, alafu inaachiliwa kwa watu. Kwa watu ni kubarikiwa, watu wanabarikiwa, kupewa afya na uzima, kufanikiwa katika maisha ya kawaida, katika miili na kuwa na afya, kwa biashara, kwa kazi zao wanafanya, kwa kila kitu, kwa hiyo wanakuwa na amani na wanamwona Mungu kupitia madhabahu ile ama hii. Kwa hiyo madhabahu, wapendwa, katika madhabahu ya Mungu, umoja wa madhabahu ukisambaratika, hakuna nguvu ya madhabahu tena. Kwa hiyo madhabahu itakuwa na nguvu kama hakuna kuhani, hakuna watu, hakuna sadaka ya kutosha, basi hiyo madhabahu haitakuwa na nguvu, itasambaratika na watu wanasambaratika, kila mmoja anachukua ya kwake, anaondoka. Kwa hiyo tunatakiwa tujipime sana sisi. Kama watu walioko kanisani hivi hawataheshimu madhabahu, wanajiendea tu na kufanya mambo yao, lakini wanakuja, basi shetani ataharibu maisha yao, afya zao na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo hali za afya zao na maisha yao yatadhoofika na hawatakuwa na mafanikio yoyote kiroho au kimwili, hawatakuwa. Watu walioko kanisani hapa kama hawataheshimu madhabahu na kuishia njia za kona kona tu, yani yasiyoeleweka huko, hey, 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 huko, basi shetani ataharibu maisha yao yote, mafanikio yao yote, biashara zao zote, mipango yao yote atadhoofisha, na hawatakuwa na mafanikio yoyote hao watu kiroho na kimwili, kuanzia kuhani na wale watu, na hamna sadaka. Kwa hiyo mnapotea, hamna malengo, wala inakuwa sio rahisi kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tunahitaji wapendwa, kuwa safi, kuwa watakatifu, kuwa watu wenye kichwa mbele za Bwana, kuwa wenye heshima, kumheshimu Mungu na pia kuheshimu madhabahu. Kwa hiyo kama hakuna heshima kwenye madhabahu, basi mambo yanakuwa ni mabaya kabisa. Leo hii watu hawaheshimu madhabahu na Na wala hawamheshimu kuhani. Leo hii kuna watu hawaheshimu kabisa, hawamheshimu kuhani wala madhabahu. Wewe wanakuja wanajiendea tu. Haiwezekani, haiwezekani. Alafu shetani ni mbaya, wanasema kila siku. Shetani hana wema. Shetani hana tafadhali. Shetani siku hizo ni mbaya na anakuwazia mabaya. Analiwazia kanisa mabaya. Kwa hiyo anakupa hali fulani ama kiburi ama jivuno ama kuna hali ambayo inaingia, anasema pale mimi naona tu majoka, naona nyoka pale kwenye madhabahu, hapa sioni Mungu hapo, si naona vitu gani? Unaona? Unatamka huko nje. Alafu utajifia mwenyewe huko huko. Na Mungu anaangalia kweli, hivi ni kweli au? Kwa hiyo maana yake Mungu hana utani. Na Mungu hana utani na mwanadamu hana utani wowote. Mungu ni Mungu wa kweli. Kwa hiyo kama mtu hawezi kuheshimu madhabahu wala kumheshimu kuhani, kwa hiyo kuna athari kubwa. Shetani ataharibu maisha yao, atadhoofisha kila kitu, kiroho, kimwili, kimawazo, kihisia. Yaani mawazo yatakuwa tofauti, hisia mbaya, mawazo mabaya, tabia mbaya, msemo mbaya, msimamo mbaya, maisha mabaya, kila kitu kibaya, maana shetani mbaya. Haitakuwa sawa sawa. Na utakuwa na mahusiano kabisa na Mungu. Kwa hiyo madhabahu ni mahali pa kuheshimiwa sana. Kwa hiyo nguvu ya madhabahu huwa zinatokea kwenye madhabahu ya kimungu. Nguvu za madhabahu huwa zinatokea kwenye madhabahu ya kimungu kama hii hapa. Nguvu zinakuwepo kwenye madhabahu hii. Zinatokea, nguvu za Mungu zinatokea hapa. Kija hapa kabisa. Nguvu za madhabahu huwa zinatokea kwenye madhabahu ya kimungu. Ukiweza kuandika, andika Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 na mstari wa 22. Hapa ni habari za Elia Mtishbi. Utasoma habari za Elia Mtishbi. Elia Mtishbi wakati wa uhai wake, wakati wa mfalme Ahabu alipomwoa yule Yezebeli, yule binti Baath, yule mfalme wa Foiniki ama kule Sidoni kule ama Syria. Kwa hiyo tayari yule mama yule Yezebeli, kwa hiyo aliteka mawazo ya Ahabu, kila kitu. Kwa hiyo akamtoa kwenye mpango wa Mungu, kwa hiyo akamwingiza kwenye eneo hasa lenyewe la ndani ya miungu ya Baali. Kwa hiyo Ahabu akaendeshwa na mke wake yule Yezebeli. Kwa hiyo akapindua mipango yote na ile hali ya wana wa Israeli ambao walikuwa wanampenda Mungu. Kwa hiyo wakageuka kwa Baali. Kwa hiyo wakaendeshwa kweli kweli, wakawaua manabii, wakawatesa manabii na kila kitu. Kwa hiyo ndio maana Elia alihuzunika sana, akalia. Na hata wakati Elia ilibidi sasa apange mipango sasa. Asema sasa inabidi tujenge madhabahu, yani unit moja, tujenge madhabahu. Kwa hiyo tuone kwamba nguvu za Mungu zinatokea wapi, katika madhabahu gani. Kwa hiyo aliwaalika, aliomba kibali, akasema sasa jamani, tutengeneze madhabahu. Weka pale mawe, weka majaza mapipa maji, panga vizuri. Haya, yeye ndio akawaamuru wa manabii wa Baali waanze. Unaweza kusoma pale, siwezi kusoma, unaweza kusoma. Anasema nyinyi mwanze sasa, akawapanga. Sasa muombeni sasa Mungu wenu kama atashuka, alafu moto utashuka, atalamba kila kitu hapa, basi Mungu wenu wa kweli. Na Mungu anajibu. Kwa hiyo wakajaribu, walitengeneza, wakaanza, walikuwa kwenye 450. Kwa hiyo wakaanza, walipiga pale karibu mchana kutwa mpaka kujikatakata na wembe na damu zinatoka. Mungu wetu Baali yuko wapi? Jibu sasa. Wamekazana, piga siku nzima, hamna. Piga, hamna kitu. Piga, hamna kitu. Kulikuwa na shindano pale. Kulikuwa na mashindano pale. Madhabahu ilitengenezwa madhabahu pale. Tuone kwamba ni Mungu yupi ambaye anajibu tena kwa moto kwenye madhabahu tena haraka. Walipiga mpaka wasema labda amelala, akamwambia labda amelala mwamsheni. Yeye kama anawatania tu. Hey, Mungu wetu Baali uko wapi? Amka. Wapi? Hamna. Hapa kutokea majibu yoyote. Baada ya kufeli kabisa, wakamaliza kabisa nguvu zao zote, maana wamepiga kuanzia na nguvu hamna. Iteni Mungu wenu ajibu. Hamna. Elia akasema sawa, ngoja mimi nimuite wa kwangu. Ukisoma pale utaona. Yeye aliita kidogo tu. Mungu naye ajibu kwa moto na kushukuru. Hakupamba, hakupiga makelele. Yeye alienda pole pole. Mungu wewe ni mwaminifu, ni mwema, ndio uliumba mbingu na nchi, na ni Mungu wa kweli na ni mwaminifu. Kwa hiyo jibu hapa, hawa jamaa waone. Pwa! Alafu moto ulishuka ukalamba kila kitu, paka na mawe, paka na mapipa ya maji, kila kitu. Sasa kilichotokea, sema jamani, hey! Maana wale watu walikuwa wamechoka. Jamani, hey, haya tuchukue watu, kaita watu, tukawachinja huko. Manabii 450 walikwenda wakapigwa kule Israeli, chinjwa wote 400 na Elia, wote walichinjwa. Baada ya kuchinjwa, Yezebeli akapata habari, sema nini? Manabii wako wote, yani 400 nani? Elia amewachinja wote. Ilikuwa ni utisho wetu wa Mungu. Akatuma mjumbe, mwambieni Elia kwamba kesho kama vile ambavyo uliwafanyia wale manabii wangu, na roho yako haitakuwa salama kesho. Sasa Elia naye sio alifanyaje? Aliposikia hiyo aliogopa sana, alitimua mbio. Ukisoma habari zake sitaki kueleza hayo. Timua mbio huko alikoelekea, baada ya Mungu alisema naye, Mungu alimtokea na nini, kaendelea huko, sitaki kusema hayo. Kwa hiyo shetani ana madhabahu zake, lakini sisi, yani madhabahu hii kabisa, yani sisi madhabahu yetu hiyo nayo ni ya kweli kabisa, ni ya Mungu sahihi na ni Mungu wa kweli, lakini sisi ndio hatuithamini. Sisi ndio shida yake. Sisi tabia zetu, maisha yetu, mienendo yetu, mitazamo yetu, misimamo yetu haiko sawa. Hiyo ndio shida. Ndio manabii walikuwa wakitabiri kila leo, walikuwa wakali sana, walizungumza na Israeli. Na ndio maana walimtokea, Mungu alimtokea Gideoni akamwambia sasa ukabomoe madhabahu ya baba yako Yoash, maana yeye anaabudu hanipendezi na amepoteza Israeli zote, wamepotea. Israeli wamepotea, wanaabudu Baali, ukaiondoe, ukaibomoe. Na ukisoma hapo Gideoni alifanikiwa, aliibomoa. Sasa katika maisha yetu sisi, yani kila mmoja hapo ndani yako sijui, maana kila mmoja alikotoka huko kuna madhabahu zenu. Hata mimi hapa tunayo ya kwetu, kila mmoja hapo, na tunakuja kuunganisha madhabahu hii, kila mmoja na madhabahu yake, kila mmoja kwenye ukoo wake na mila yake na utamaduni wake alikotoka. Yesu akamuita akaja hapa, na mimi pia. Lakini sasa pamoja na hayo ni kwamba ile miungu inafuatilia, ndio maana inasababisha tabia zetu haziko sawa, mwenendo wetu unakuwa hauko sawa, unakuwa hasi, sio chanya. Mtazamo wetu kwa Mungu unakuwa hasi, sio chanya. Maisha yetu kwa Mungu yanakuwa hasi, sio chanya. Lakini tunaingia kanisani, tunaingia kanisani na tunakuja kwenye madhabahu hii, na kuhani hapa yupo. Kwa hiyo tunakuja hapa, lakini hatuko sawa sawa, hatuheshimu madhabahu ya Mungu pamoja na kuhani wake hapo. Kwa hiyo Mungu anashangaa, na Mungu anataka kuona kwamba madhabahu inaheshimiwa na pia kuhani wake anaheshimiwa na wale unayetumika. Kwa hiyo hapo ndipo Mungu huachilia nguvu zake na analeta majibu. Kwa hiyo nguvu ya madhabahu inatokea kwenye madhabahu ya kimungu. Maana hii hapa tumejenga, tuko duniani, ndio maana ni madhabahu hii ni mahali patakatifu pa kidunia, na hapa ni kwamba Mungu ama Yesu Kristo amelisajili jina lake hapa, na hapa ndipo mahali pekee tunapeleka mahitaji yetu, na yeye anaachilia maajilio, kama ni afya, kama ni biashara, kama ni kufanikiwa kwako, kuponywa kwako, kuinuliwa kwako, kuwekwa huru kwako, kuendelea mbele kwako, kuwe kuzuri, inategemea madhabahu. Ndio maana mimi wanawaambia tu mara kila siku kwamba Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, Bwana akakuinulia uso na kukupa amani. Sio mchezo eti.
Sio mambo ya kuigiza hapa kwamba kama wale waganga na washirikina. Hii ni Mungu. Na ndivyo Mungu anavyofanya. Kwa hiyo sio mahali pa kuchezea hapa. Na tunapokuja hapa tunachezea tu. Yaani hatujali kabisa. Kwa hiyo tunasababisha nguvu za Mungu katika madhabahu zisitokee. Tuta struggle sana. Tutaomba sana. Tutajitahidi, lakini kwa tabia zetu na mwenendo wetu, kwa sababu ya kutokuheshimu madhabahu, kwa hiyo hatutafanikiwa kwa kila eneo, kiroho ama kimwili, kama kimafanikio, kiafya ama vyovyote vile. Kwa hiyo hatutafanikiwa. Lazima kwanza tuheshimu madhabahu. Kwanza tuheshimu madhabahu. Kwa hiyo ndipo Mungu ataachilia afya, ataachilia mafanikio, ataachilia baraka, ataachilia ulinzi, ataachilia kwa kila mmoja kulingana na jinsi ambayo tunaheshimu madhabahu na kuheshimu kuhani wake. Yote. Kwa hiyo madhabahu za shetani huwa zinaharibu kabisa kazi za watu wa Mungu, zinaharibu afya zao na mafanikio yao, na shetani ana mbinu nyingi. Kwa hiyo kama watu wa Mungu hawamtii Mungu inavyotakiwa, kama watu wa Mungu hawamtii Mungu na kuenenda na kutembea na kuishi na kudumu katika imani na kumtegemea Mungu, kwa hiyo ni kwamba tayari ni kwamba mafanikio hayatakuwepo ya kiroho na kimwili. Sana sana ni kwamba shetani huwa anaharibu kazi za watu wa Mungu na afya zao na mafanikio yao. Kwa hiyo kulingana na utovu wa nidhamu, kwa kutomtii Mungu inavyopaswa. Kwa hiyo shetani anakuja anafanya tu. Kwa hiyo tunakuwa ni watu tu, hatuna nguvu za Mungu, hatuna nguvu za kiroho, hatuna. Kwa hiyo katika maisha yetu ni kwamba nguvu ya madhabahu kwetu sisi ni muhimu sana. Nguvu ya madhabahu ni muhimu sana kwetu. Kwa hiyo lazima kuna vitu viwili hapa. Ili madhabahu iwe na nguvu, madhabahu iwe na mamlaka, madhabahu iwe na uweza, yani uwezo wa Mungu. Kuna vitu viwili hapa. Lazima kwanza, maombi ni muhimu sana. Maombi na sadaka kwa kanisa ni muhimu sana. Ndio maana yani vitu viwili muhimu, ukimwacha kuhani unamtoa pale. Na ukiacha yani watu wenyewe, mwacha kuhani pamoja na watu. Kwa hiyo nguvu ya madhabahu ina vitu muhimu viwili sana, alafu iwe na nguvu, iwe inadhihirisha uwezo wa Mungu. Kwanza maombi, alafu pili sadaka. Unaweza kuandika Mwanzo 8:15 mpaka 22. Labda nisome hapo. Mwanzo 8. Mwanzo mlango ule wa 8 mstari ule wa 15 alafu mpaka 22. Imeandikwa hivi: Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Unaona? Hapa ni somo refu ningeelezea, lakini unaona hiyo Mungu baada ya Nuhu kutoka, Mungu alimpa maelekezo, akatoa, akamtolea Bwana sadaka. Kwa hiyo Bwana akaridhika, akasikia vizuri. Kwa hiyo kwenye madhabahu ndipo sadaka zinatolewa. Na ndio maana leo huwa tunatoa sadaka hapa. Leo tumetoa shukrani hapa. Mungu anaona. Sadaka. Sadaka. Mtolee Bwana sadaka. Mwanzo 22:9 mpaka 14. Tusome pale. Mwanzo, yani hayo ni maombi ambayo kuhusu na sadaka. Maombi na sadaka. Mwanzo 22 na ule mstari wa 9 mpaka 14. Huyo ni Abraham. Abraham. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahim akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahim akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake kwa kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahim akapaita mahali hapo Yehova Yire. Maana yake ni kwamba, maana yake ni Bwana atapata. Asema Ibrahim akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Unaona? Kwa hiyo madhabahu inahitaji maombi pamoja na sadaka. Alimtolea. Hapo amehakikisha hapo. Sadaka, ndio maana tunatoa sadaka. Dhabihu tunatoa. Kwa hiyo maombi na sadaka inaimarisha kuweka nguvu za Mungu katika madhabahu yako uliyojenga. Maombi na sadaka inaimarisha kuweka nguvu za Mungu katika madhabahu yako uliyoijenga. Ambayo nimesoma hapo. Maombi na sadaka inaimarisha kuweka nguvu za Mungu katika madhabahu yako uliyoijenga. Na ndio maana hapa kuna nguvu za Mungu hapa. Hapa tunaona kwamba hapa kuna mambo ya ajabu jamani. Tukikaa sawa hapa, sivyo tunavyoangalia sisi. Unavyoangalia kwa macho hapa, hata malaika humuoni hapa, wala Mungu hapa haonekani, wala Yesu. Labda tufungue kidogo. Hapa sio mahali pa mchezo hapa. Watu wanatania tu. Hey. Hapa sio mchezo hapa. Hapa ni mahali pa ajabu sana hapa. Madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ina nguvu kiutawala. Madhabahu inayo nguvu kiutawala. Kwa hiyo madhabahu ina nguvu ya kutawala maisha ya watu. Madhabahu inayo nguvu ya kiutawala, inatawala maisha ya watu. Hapa. Hata Tegeta yote hii. Unajua hata hapa hivi maisha walio nayo hapa wajua wanataka madhabahu hapa. Hata wasiookoka hapa. Wanaomba hapa, watu wanacheza, wanafanya mambo ya uzinzi, ukahaba, ovyo, walevi, wa nani. Lakini tunaomba hapa Mungu anarehemu tu, wanafanya biashara, wanafanikiwa sana. Nimefanikiwa sana, unajua. Hawatajui. Uzima umetoka ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya kanisa tu. Wanajitapa sana, alafu hajui. Unajua hiyo?
Hawajui. Hawana kitu. Kanisa likiondoka hapa hamna kitu. Madhabahu ina nguvu ya kutawala ama ina nguvu ya kutawala maisha ya watu. Halafu madhabahu ni mahali pa kukutana na Mungu. Madhabahu ni mahali pa kukutana na Mungu. Tulikuwa tumesoma tayari katika ile Waamuzi 6:22. Gideoni alikutana na Mungu uso kwa uso, akamjengea madhabahu, akabomoa madhabahu ya baba yake. Kwa hiyo akamtengeneza. Madhabahu ni mahali pa kukutana na Mungu. Halafu pia madhabahu ina uwezo wa nguvu ya kutawala eneo husika na kuongoza mfumo wa maisha ya watu na kubadilisha hali ya hewa kabisa kabisa. Nirudie tena. Madhabahu ina uwezo na nguvu ya kutawala eneo husika, inatawala na kuongoza mfumo wa maisha ya watu na kubadilisha hali ya hewa. Hapo kama kulikuwa na uovu unakoma, kulikuwa na vitu gani inakoma, toa na toka, inaondoka, inatawala kama madhabahu ya kimungu. Kwa hiyo watu wanabadilisha tabia, mwenendo, msemi na hivi wanamcha Mungu. Kwa hiyo madhabahu ina nguvu. Ndio maana watu tunahubiri hapo waokoka wanabadilika. Wanabadilika, wanakuja kwa Yesu. Wanaacha tabia mbaya mbaya. Kwa hiyo sio mambo ya mchezo mchezo wa kuigiza. Ni hakika ni kwa sababu ya nguvu ya madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ina uwezo na nguvu ya kutawala eneo husika na kuongoza mfumo wa maisha ya watu na kubadilisha hali ya hewa. Alafu pia madhabahu zetu zina nguvu ya kutawala madhabahu zote za shetani. Kwa hiyo madhabahu zetu zina nguvu na zinazo uwezo wa kutawala madhabahu zote za shetani. Tumeshasoma hapo. Zinatawala. Kwa hiyo tunapoishi wapendwa, tunatakiwa tumjengee Bwana, yani ndani yetu. Tunatakiwa madhabahu yetu iwe na nguvu katika maisha yetu, ibada zetu, nyumbani kwetu, maisha yetu, biashara zetu, tufanikiwe. Yaani madhabahu ikiwa na nguvu inafanikisha kila kitu. Tunapoomba hapa na mwenendo. Kwa hiyo katika maisha yetu tunatakiwa tuweze kuheshimu madhabahu na kuhani wake, na kwamba kwa ajili hiyo ni kwamba madhabahu itakuwa na nguvu katika maisha ya watu, na ibada yetu tunayoifanya itakuwa na nguvu kwa ajili hiyo basi. Kwa hiyo madhabahu inatakiwa kuhani, inatakiwa watu, inatakiwa sadaka. Kwa hiyo lazima tumtolee Bwana. Kwa hiyo tunasema kila tumtolee, tumtolee. Kwa hiyo tumtolee Bwana. Hatujafikia kile kiwango cha kutoa. Tunatakiwa tukumtolee Bwana. Kwa hiyo madhabahu ya Bwana inahitaji utoaji wa kimungu. Utoaji wa kimungu. Utoaji wa kimungu katika madhabahu ya Bwana una misingi mikuu minne. Utoaji wa kimungu katika madhabahu ya Mungu una misingi mikuu minne. Jambo la kwanza, msingi wa kwanza ni upendo. Utoaji wa kimungu katika madhabahu yake una misingi mikuu minne ya utoaji. Kwanza, upendo. Kutoa kwa moyo wa upendo, kutoa kwa kupenda, kutoa kwa hiari, kutoa kwa moyo wa kupenda bila kulazimishwa. Sio mpaka tuanze kuwalani, mkuhani anaanza kwa mlani wenyewe maana mtoi. Hapana, mimi hiyo sitalani mtu na silaani. Na ndio maana hata ukija hapa juu nitaweza nikakushusha. Sipiga, usilazimishe watu. Sitakulazimisha hapa. Silazimishi watu mimi. Kama toa lazima useme unaanza ku announce. Hamna kitu kama hicho. Utoaji wa kimungu katika madhabahu ni kwamba ni kutoa kwa kupenda, kwa hiari, kutoa kwa moyo wa kupenda bila kulazimishwa, kwa moyo wa ukarimu, upendo toka ndani ya moyo. Hiyo ndio madhabahu ambayo inakuwa ule ndio madhabahu yenye nguvu, kwa kupenda, sio kwa kulazimishwa. Usipotoa utalaaniwa.
Ulaaniwe maana hujatoa. Unaona kuna wapastor wengine wanalaani watu. Wewe kwa kuwa hujatoa Bwana atakulaani, ulaaniwe wewe maana hujatoa. Leo hujatoa leo Bwana akulaani. Hapana. Madhabahu ya kimungu inatoka kwa upendo, kutoa kwa hiari, kutoa kwa moyo wa kupenda. Na kwa jambo la pili, utoaji wa kimungu kwenye madhabahu ya kimungu yenye nguvu una misingi. Wa pili, moyo wa ukunjufu. Moyo wa ukunjufu. Kwanza ni upendo, pili moyo wa ukunjufu. Ndio madhabahu ya kimungu yenye nguvu, moyo wa ukunjufu, hiari bila kulazimishwa, unatoa. Moyo wa ukunjufu. Tatu, kutoa vema kwa ukamilifu. Kutoa vema kwa ukamilifu. Unaona kama nimemtolea Bwana, kweli nimemtolea. Kutoa vema kwa ukamilifu. Alafu nne, kutoa kwa imani. Kutoa kwa imani. Kutoa kwa upendo, kwa moyo wa ukunjufu, kutoa kwa ukamilifu, kutoa kwa imani. Ya nne. Kwa hiyo sadaka yako ndio inayozungumza unampenda Mungu kwa kiasi gani. Sadaka yako kwenye madhabahu ya Mungu ndio inayozungumza wewe unampenda Mungu kwa kiasi gani. Na kwa jinsi hiyo Mungu anaona kwamba sadaka yako inafaa, na Mungu atafanya namna yoyote kwa ajili ya kukulinda, kukufanikisha, kukutetea, kukupigania na kukuinua kiwango kingine kulingana na jinsi unavyotoa kwa upendo, kwa moyo wa ukunjufu, hiari bila kulazimishwa, kutoa vema kwa ukamilifu, alafu kutoa kwa imani kwamba Mungu yeye amenijalia, amenipa afya, amenifanikisha, nazo hizi hela namtolea Bwana kwa kazi yake. Kwa hiyo sadaka yako ndio inayozungumza unampenda Mungu kwa kiasi gani. Nimalizie kwa mambo matano ya haraka, tunaenda kuomba. Aina ya kutoa, utoaji wa kimungu katika madhabahu ya Mungu ya kimungu yenye nguvu. Aina ya kutoa katika madhabahu ya kimungu. Aina ya kutoa, utoaji wa kimungu katika madhabahu yenye nguvu ya Mungu. Kwanza, kuongozwa na Roho Mtakatifu au kuongozwa na Mungu kutoka msukumo wa ndani kabisa wa moyo wako. Kuongozwa na Roho Mtakatifu au kuongozwa na Mungu kutoka msukumo wa ndani ya moyo, sio kwa hisia za nje, hey, toa, toka ndani kabisa kwenye siri ya moyo wako ambako mambo yako yamefichika, umejificha huko, unamtolea Bwana kwa msukumo kabisa kutoka ndani, kwa msukumo wa ndani wa moyo. Huo ndio utoaji wa aina ya kwanza kwenye madhabahu, inakuwa na nguvu. Mbili, kuambiwa na mtumishi wa Mungu au watumishi wa Mungu kwamba jamani, mtolee Bwana. Unaweza kuandika Wafalme wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 10 wa 14. Hapo Wafalme wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 10 mpaka 14, naenda kumwona yule mwanamke wa Sarepta. Ni habari za mwanamke wa Sarepta wakati kijito cha maji kimekauka kule, kaja pale ambiwa nenda. Wakati aliomba kwamba mvua isinyeshe kwa miaka 3, toka pale kaenda mpaka kule. Baada ya kijito cha Kerithi kukauka, Biblia inasema baada ya kijito cha Kerithi kukauka, kwa hiyo akaenda, mwana akampeleka kwa yule mwanamke wa Sarepta, ule ile nchi ya Sarepta. Kwa hiyo alipofika pale, yule mama alikuwa na kaunga, ambia kwenye konzi ya mkono, alafu anasema sasa naenda kukanda huu unga na hii punje hii ya huu unga mdogo, alafu tule tunywe tufe na mwanangu. Elia akamwambia lete kwanza kwangu, nitengeneze kwanza mimi. Yule mama hakubisha. Ila sio manabii na mitume wale wanawapiga watu pesa wale. Maana mitume wanawapiga watu pesa kweli kweli na manabii. Piga pesa kweli kweli mpaka watu wanachanganyikiwa. Mimi kuna dada zangu wawili wamepotea kabisa, walikuwa na biashara kubwa na nini. Ndio kwa manabii walikuwa kanisani kule City Parish, wakaondoka kaenda kule wakapigwa maskini sasa mpaka hata wanatupa wanataka kusaidiwa. Naambia nyinyi wajinga kiasi gani nyie? Yaani mnakwenda nasema ambia lete kwanza hiyo, alafu sio namna hiyo. Mimi sifanyi namna hiyo. Wewe sasa ni kuwafundisha kutoa. Nasema kwa hiyo alipofika pale ambia le Elia, ambia lete kwanza kwangu. Hakubisha, akatoa. Alipotoa, yani lile Ile yani Mungu ile pipa lile lilikuwa limejaa unga, yani wakawa wanakula mpaka mvua ziliponyesha. Mpaka ile alipoenda kuomba tena, Bwana rejesha mvua tena, ili mfalme Ahabu ajue na watu wake kwamba kuna Mungu aliye hai. Na mvua ikanyesha, ile mama anaendelea na mtoto wake wako sawa sawa, na unga wanao na mkate wanakula, lakini kwa kidogo. Kwa hiyo kuambiwa na mtumishi wa Bwana au kuambiwa na Mungu, na mtumishi wa Mungu. Ndani yako. Hiyo ya pili. Ya tatu, aina ya kutoa, kutafuta majibu kwa Mungu, kwenda mbele za Mungu na sadaka ili kupatiwa majibu ya maombi yako. Unakwenda kwa Mungu kwa sadaka. Hapa ukisoma hapa kwenye andika Samueli wa kwanza 9:6 mpaka 9. Hapa ni habari za Samueli pamoja na Sauli yule mwana wa Kishi, wakati wamekwenda mahali wakatembea. Hapa ni habari za Sauli, ili kwamba Mungu alishamwandaa kumweka kwa mfalme. Alikuwa na mtumishi wake, asema walipofika mahali asema yamkini kuna mtu wa Bwana, tumuone mtu wa Bwana. Sauli akamwambia tutamwonaje mikono mitupu? Yule mtumishi akamwambia lakini hapa ninayo kidogo tu ya mwisho, tumwambie, tumpelekee. Kwa hiyo wakaenda kupitia pale. Kwa hiyo wakaenda, walipompa yule Samueli. Kwa hiyo tunasema kwamba baadaye mipango yote waliokuwa wanafanya, walikuwa wanatafuta punda zilipotea za baba yake Kishi na mambo yalitokea mengi hapo. Baadaye kumbe huyo Sauli Mungu alikuwa amemwandaa kuwa mfalme. Kwa hiyo ndipo unabii ukatokea pale. Kwa hiyo utoaji wa sadaka, kwa hiyo unaleta majibu ya maombi kwamba Bwana anatoa hii kwa ajili ya jambo fulani, ifanyie sadaka ya madhabahu iwe na nguvu. Bwana anafanya. Atakutokea wewe. Nne, aina ya kutoa kwenye madhabahu ya nguvu, kusimama kwa ajili ya watu wengine, kuwaombea mafanikio, afya na baraka. Hii ndio sadaka. Kusimama kwa ajili ya watu wengine, kuwaombea mafanikio, kuwaombea afya, kuwaombea baraka, kuwaombea ushindi, yaani mambo mengi tu. Hiyo ndio sadaka kwa ajili ya kuombea watu wengine, sio kutoa mfukoni, kuwaombea watu wengine. Unasimama kwa niaba yao, kama ni toba, kama kila kitu, ama unawaombea, unatoa. Kwa hiyo hiyo ni sadaka kwenye madhabahu ambayo inaleta nguvu kwenye madhabahu. Kusimama kwa ajili ya watu wengine, kuwaombea mafanikio, afya na baraka na ulinzi na ushindi na kuendelea mbele, nafanikiwa. Sadaka ya aina ya tano ya mwisho, kutoa kwa ufunuo. Kutoa kwa ufunuo. Kutoa kwa ufunuo wa kimungu. Kutoa tu. Mungu anasikia ndani, unapata ufunuo. Mungu amekuelekeza kabisa ufunuo. Mungu amesema hapa nitoe. Unasikia kabisa kutoka moyoni kwamba huyu ni Mungu, unatoa. Tena kwa hiari, kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaenda kuvunja nguvu na mamlaka ya giza, shetani. Tunaenda kuvunja. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Kwa sababu mambo naenda kuvunja madhabahu za shetani. Mambo yote mabaya yanayotokea leo hii yanatengenezwa.